Samehe, nimechelewa. Unajua pale nyumbani mume wangu alikuwa aniruhusu kutoka.
Ah, ni muda mwingi sana nimefika hapa, nimesubiri we, mara nabadilisha kila staili, mara naangalia huku na huku, wapi huonekani. Ah, kazani sijui huyu kabadilisha nini.
Naelewa nitakuwa nimekukwaza na ndio maana nimeanza naomba unisamehe. Kwa nataka kutoka, mume wangu alikuwa ananirudisha tu ndani, mara hiki mara hiki, si unajua mambo ya familia, huwezi ukatoka tu hivi kichwa kichwa. Yule ni mume wangu.
Ah, fresh lakini ila sio kesi fresh, ili mradi umefika, mengine tutaendelea au
Mambo mengine vipi lakini?
mi nipo hapa uchovu.
Pole.
Yeah. Lakini kulingana na uchovu nilionao, tungecheki sehemu kwanza tukakaa tukaongea.
Huo muda wa kukaa kwanza kuongea, natakiwa niwahi nyumbani, maana nilivyomwacha mume wangu kwanza nikamwandalia chakula. Ehe, huyu nani? Mbona anatuangalia sana?
Hebu tupishe kwanza. Nenda tuongee kwanza. Hivi wewe mume wangu, huyo ndo anatufanya kwenye familia yetu tukose amani eh?
Ah, hamna wala sio yeye, maana mimi kuna kitu nilikuwa namuulizia kisha nipite niende.
Hamna nini? So yeye lakini umesimama naye hapa mnaongea.
Wangu. Sasa unajua nini? Unajua msosi leo hamna, kwa hiyo ngoja nipate msosi.
Haya poa.
Ah.
Na mimi nalima kidogo hapa.
Ah, kazi njema.
Haya.
Ah, basi
Huyu nani kwani? Mbona sielewi maswali mengi. Nini kinaendelea katikati?
Tena kiliopo hapa. Yaani anakushika hadi bega, huna hata aibu eh.
huyo ni mtu familia.
Ni familia?
Ehe, ili kazi tena.
Ila hamna bado sio kesi, maana tulikuwa tunasalimiana tumepita njiani.
Kusalimiana hadi anashikana bega eh, ndio kusalimiana, hiyo ndio salamu.
Sasa mke wangu, vipi, mbona unagombana?
Ndio shida eh.
Ah, se. Leo sijui imekuwa siku gani juu yangu, make hata sielewi. Ila umegombana tu, lakini haikuwa haki yako, make mimi nilikuwa kuna kitu nilikuwa namuuliza, kisha anaenda zake na mimi nakuja nyumbani.
Basi endelea kumuuliza kitu, alafu utakuja uniambie ulikuwa unamuulizia kitu gani. Basi mimi niende
Sasa unaenda wapi?
Sinaenda.
Wapi?
Ninakoenda. Kwani nilikuwa naenda wapi?
Nenda huko bwana. Tena kuanzia sasa hivi hata tusijuane. Usinitafute.
We vipi?
Kama usinitafute, tusijuane, tushamaliza.
Hamna, isiwe hivyo.
Yaani hamna nini? Yaani unaweza hapa ukanambia nini nikakuelewa? Au unaweza ukatumia sabuni gani ukasafisha hili doa uliloliweka nikakuelewa?
Hamna. Hebu nisikilize kwanza.
Yaani unaweza ukaongea nini nikakuelewa?
Haya ni mambo ya kuishi.
Nishajua una mke. Na mara ya kwanza kama unakumbuka tunakutana, nilikwambiaga nini? Sideti na mume wa mtu.
Sawa, japo hilo kosa lishakuwa kwangu, lakini ungenisamehe tu. Yeah.
Kukusamehe ni haiwezekani. Kwanza nyumbani nimeacha moto. Hapa nakutana na moto. Niache niondoke. Niache niondoke kabisa. Yaani nahisi nikikaa hapa hatutoelewana chochote.
Ah, se.
Nenda kwa mke wako anakusubiri. Amekwambia uende kwa mke wako. Sawa? Anakusubiri.
Nakufi.
Poa.
Mzima.
Mm.
Uko unatoka wapi? Umeshikilia jembe.
Kwani anaiga waga anashikia jembe, waga anashikia nini?
Ah, unatoka kazini.
Bibi nalo.
Unajua nini?
Mm.
Mimi mwenzio Nilivyokuona huku nikaona yani mimi yani na
Ya simu.
Usinitafute tena na namba yako na iblock sasa hivi, nafuta na namba.
Acha basi, acha wewe usibloko.
Nafuta na namba.
Ah, se. Siku mbaya kwangu huyu.
Tu.
ongee, maana mimi nimeshakupenda tu, nikupeleke geto tukaishi
Mimi sikupendi, sikuhitaji, sikutaki wala sijisikii kukutaka. Alafu na mume wangu usiniharibie ndoa.
na nini na kila kitu changu na yani na kila kitu, si ndio? Ukiona wewe umeshikilia jembe hii, sijui ndio hivyo.
Mimi sikupendi, alafu mke wa mtu sumu. Na unajua siku hizi ni jua kali, kwa hiyo nyasi hazipo, kwa hiyo hakuna maziwa.
Jua nini, mimi sijakuelewa.
Mbia hivi, mimi ni mke wa mtu.
Ila unajua nini? Kuzaa mtoto mwingine mmoja. Inabidi tuame humu kijijini twende mjini.
Sawa. Maisha yako mwenyewe.
Najua hapa kijijini hata hivyo nishakufikia, sema tu ndio hivyo. Sina la kufanya lakini sio fair kwa hivyo hivyo.
Tunapigana. Shida ni nini?
Ulikuwa wapi mdogo?
Muda natoa nilikwambia naenda wapi?
Hapo nilikwambia ujifunge kitenge kiko wapi?
Nimekiacha nilipotoka.
Ina maana ulikuwa kwa mabwana zako.
Toka.
Nilikuwa napita hapa na kaujumbe kangu hapa, ngoja niwaachie kidogo tu. Kuna ujumbe tu mtausoma tu ndio mtaufahamu.
Au si.
Haya, asante.
Sawa.
Haya.
Naona huu ujumbe. Na maana huyo anataka kuoa. Kwa hiyo anamaanisha na hizi pesa anataka ziende. Ila mwaka mbona na
Unajua maisha yetu sasa hivi yamebadilika.
Mm.
Au wewe bado hujaona?
Yaani wewe unamaanisha nini?
Wewe bado hujaona tu. Najua nyumba ikiwa na furaha, Hata maadui wanabaki, yani wanafanya wanakosa hata la kufanya.
Mm. Ah, unaongea kuhusu amani. Eh, ni vizuri. Sasa wewe upendi familia yenye amani.
Mwenyewe anaipenda, sema ndio hivyo, ulikuwa unanisumbua mara nini mara nini.
Umeanza na wewe bwana. Kwani
Ndio hapo sasa wanasema iliyopita si ndwele, ila tunakumbushia mdogo mdogo.
sitaki? Kwa sasa hivi una amani.
Sana.
Una furaha.
Yaani sitamani hata kwenda job.
Eti
Hivi sana. Lakini unajua bado kuna kitu kimoja hujaniambia.
kitu gani?
Na ni password za simu yako.
Password tu.
Sasa nimeshika, nafanyaje sasa?
Washa.
Sasa hapa sasa ndio kimenuka. Sasa mbona mimi sasa hivi nina hela ndogo. Sasa 100,000 nikigawanisha kupeleka huku mara huku mara huku mara kwenye harusi mara nini.
Unachora hivi.
Nitaikariri kweli?
Hujahariri tu bado.
Sasa ulikuwa umeniwekea kiboko. Nafanyaje?
Hivi.
Ilikuwa kiboko. Mwenyewe ngoja nijaribu. Sijui nitatoboa.
Napeleka.
Nasema hivi.
Shusha. Pandisha. Ah. Ninakushinda wapi?
Ila
Sasa ndio fanye hivyo.
sasa sikia.
Nampa pesa lakini sizidi 40,000. Inatosha. 40,000 sawa. Lakini je, tunaenda wote?
Ndio tutaenda.
Sawa, 40 inamtosha hii. Tunaenda tunafanya inayohitajika.
Hivi. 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 Wow.
Hodi. Hodi hapa.
Karibu Shem.
Nani wewe tena?
Ni Shem.
Za hapa.
Ndugu yangu.
Niambie.
Karibu.
Nimeshindaje?
Ah, karibu.
Za kwako?
Ah, kwema.
Naendelea.
Umeelewa?
Nimeelewa.
Kwa muda tutaubalance huu tutaupata.
Saa 7. Hapana. Naenda saa 8, kaa saa 8 8 hivi ndio tutakuwa tunatoka, maana saa 7 kamili hapana.
Ila tutajitahidi make rafiki yetu, rafiki yangu huyu kabisa.